MC Petii.
Yo master nanga Laxy, hatari sana Laxy Television.
Hapo MC, tangu nimekufahamu umekuwa ni mtu fulani hivi wa mbwembwe mbwembwe nyingi, inakuwaje au Wakongo wote ndio mmekuwa hivyo?
Hii nature tu mtu anazaliwa hivi.
Au sio?
Nga tobota, kuna msemo wa Kongo anasema hivi, Bakongole tobota makosepelisa batu. Yaani Wakongo lizaliwa kufurahisha watu.
Hebu rudia hiyo.
Bakongole babota makosepelisa batu.
Watu wamezaliwa ili?
Sio watu wote, kwa sababu Masai hawezi kufurahisha master nanga.
Okay.
Huwezi furahishwa na Makonde, Musukuma master nanga. Ni Bakongole wa Kongo wamezaliwa kufurahisha watu. Bakongole babota ama kosepelisa batu. Hata juzi uliona jinsi Inonga alichezwa ile rafu, kila mtu alikamata uchungu. Kwa sababu Inonga ukimwona tu uwanjani ni sanaa.
Acha. Inonga? Akiwa uwanjani?
Inonga it's an art. Yani yeye tu akiwa uwanjani unafurahi, ni sanaa, anavyocheza, anavyokaba, kila kitu ambacho anafanya.
Lakini Inonga amekuwa akichezewa rafu nyingi mpaka sasa hivi, maana ametoka kwenye majeruhi tena amepata majeruhi.
Entertainment. Ni kweli kule ilikuwa match na Singida ambayo jinsi ilifanyikana nayo, tunasema wapi? Ilikuwa Tanga.
Tanga.
Match na Singida kule Tanga akavunja bega. Hii juzi atakuvunja mguu.
Watu wanatumwa ni?
Yaani ukiona beki anachezwa rafu ni ngumu sana masalanga beki kuwa anakutana majeruhi hasa za kuchezewa faulo, kwa sababu majeruhi ya beki aliingiza kichwa sehemu ambayo si ilitokea kateleza kadondoka.
Sio sahihi.
Yani majeruhi sana sana ni wa viungo washambuliaji ndio watu ambao wanakamatana na majeruhi, ila beki master nanga alafu unakuta anachezewa hiyo mafaulo, ni kwamba watu wanampania.
Au sio?
Watu wanampania master.
Naona umekula kipensi. Jumamosi kesho Yanga si watakuwa Chamanzi na wewe utakuwepo nini?
Te hii sisi wa Kongo tunaita chuna baby.
Unaunga mkono Yanga.
Hii inaitwa chuna baby. Mimi mango yangu yote master nanga vile uko nyumbani hapa mimi nayo na pesi 370 mapenzi. Na kila pensi dola 80 70.
Acha. Kwa hiyo kuna tofauti gani kati ya pensi yako na pensi wanazovaa mashabiki wa Yanga?
Wale wanavaa manyambu nyambu. Mimi navala pensi.
Wanavala?
Pensi wale wanavala manyambu nyambu.
Acha masiara.
Ngana lati chuna baby. Bango balati manyambu nyambu. Si unaona hata angalia hata mapicha yao ambayo iko inashangaza.
Okay.
Kila mtu anashangaa kamata mdomo kwa sababu inatia aibu. Ila mimi nikivala watu wanafurahi. Umependeza. MC Petii wewe ma vitu gani ambayo unavala hiyo inakupendeza sana.
Yanga walikuja na staili ya kwanza ilikuwa siku ya Max Day, sasa hivi ni Key Day. Wewe unaona Ally Kamwe kuna kitu gani anakiongeza kwenye Yanga?
Iko siku hata mama JD iko na kuwe.
Mama?
JD iko na kuwe.
Mama J?
Kwa sababu wote ni wananchi.
Wote ni wananchi.
Wananchi wanaanza kwa mama J hata yeye atafikiwa.
Kwa hiyo unawashauri nini Yanga?
Hata Kabwili Day iko nakuja. Fikiwa. Iko ubunifu yao mzuri, iwafikie watu yote.
Kwa hiyo unafikiri mwingine nani unatakiwa imfikie Day Day?
Mama J Day iko nakuya Kabwili Day walikuwa wananchi. Walikuwa wananchi wote. Nimependa hiyo ubunifu. Iwazungukie wananchi wote, sio tu wachague.
Lakini Yanga wameshaweka mguu mmoja mbele tayari, inaonekana kwamba kesho atatoboa. Au unasemaje?
Mimi nimeingia kiwiliwili.
Wao wameweka mguu, wewe?
Kiwiliwili yote imeingia.
Kwa hiyo tunatoboa, mnatoboa wote.
Mimi Simba kuingia makundi is not a story master nanga.
Acha.
Ni kitu ya kawaida na lazima nikamatane nayo. Sina pressure.
Kwa hiyo nataka kuniambia Yanga wanatumia nguvu sana kuingia kwenye makundi.
Wanao mwaka 25 hawajaingia.
Acha.
Tangu mwaka 25 imepita hawajaingia makundi ya CAF Champions League master nanga.
Lakini wanasema sasa hivi wanasema
Yani hii kizazi yote hii ya sasa hii banafuatana na mafootball hawajaiona Yanga makundi. Makundi Yanga haijaingia.
Simba imeingia makundi.
Mara nyingi master nanga. Hii tunaenda kuingia inakuwa hata ya tano.
Lakini sasa hivi
Simba inaingia. Yani imekuwa ya kawaida. Simba akiingia makundi ni kitu ya kawaida. Akifuatana na robo inakuwa ni kitu ya kawaida. Tunataka tufuatane na semi. Angalia matofauti. Wenyewe malengo zao ni kufuatana na makundi.
Sisi malengo yetu ni kufuatana na nusu. Sasa nani mkubwa hapo Master Nanga?
Sasa mbona wao wanasema kwamba mashabiki wa Simba hamna furaha, mashabiki wa Yanga wana ubonda mwingi, mpira upo na unafungwa. Yaani unafungwa na unapigwa mpira mwingi, tofauti na Simba.
Mimi sijui shabiki gani ya Simba ambaye hana furaha na hebi te. Shabiki gani ya Simba ambaye hana furaha? Yaani wao wanatulazimisha sisi tusiwe na furaha. Master Nanga, mimi sina furaha. Naingia toa makundi, nimecheza match ugenini nayo draw na goli ya ugenini. Nao pointi 9 mwenye ligi. Ninao ngao ya jamii ndani, nimempora yeye mwenye mutani, alikuwa yeye ndo amekamata. Nimempora iko ndani. Niko CAF Super League. Afrika yote matimu iko 8. Amona timu nyingine.
Afrika yote?
Iko matimu 8 tu Master Nanga. Afrika yote iko na matimu 8. Alafu eti useme mimi sina furaha. Furaha gani Master Nanga?
MC
Furaha gani ambao wanaongelea ambao Simba siko nao? Kwa sababu kila kitu ambao mimi niko nafanyana nayo ni kitu ya juu. Ye CAF Super League iko wapi?
Baleke amekuwa maji kupa maji kujaa. Mechi anashinda, mechi jana anakosa.
Amuna, sio kweli Master Nanga. Sio kweli. Mwenye ligi Baleke mpaka sasa tunaongea anao goli 5. Mwenye ligi katika match 3. Wakati mtu anamfuatia ana match 3, anao goli 3 katika hii match 3. Ina maana Baleke anaweza tena kufunga goli 1.5 kila match.
Power Dynamos Jumapili wanadondoka.
Nani?
Power Dynamos Jumapili Chamanzi.
Batakufa.
Acha.
Batakufa hivi tunaongea, tunatandika wale goli. Tunaweka goli ya ndani. Master Nanga, bado sio timu ya kutusumbua.
Timu ya kawaida.
Timu ya kawaida ana uwezo wa kututoa sisi.
Mbona washabiki wa Simba mnajiamini amini? Kitu gani ambacho kinakufanya ujiamini?
Tunajiamini kwa sababu tunao timu kali, alafu sisi tunao uzoefu ya hizi mashindano na sisi ni wababe katika zile matimu 8 Afrika ambayo katika mchuano mkubwa Afrika Simba tuko. Hamna timu nyingine.
Acha.
Sasa hao wengine wakisema tukutane labda uko wapi? Mapinduzi Zanzibar. Tukutane labda Kagame Cup.
Acha.
Ila CAF Super League ni matimu 8 tu Master Nanga. Simba natia Simba iko ndani.
Matimu 8.
Alafu nasema eti leo Simba watu wanaongea Simba na furaha. Hatuna furaha.
Sema Simba mna furaha, mnacheza mpira, mnashinda, lakini mpira hauonekani.
Mpira hata ionekanaje Master Nanga? Mimi nashangala.
Yaani kampa kampa tena.
Imetoka takwimu Simba ndio timu inaongoza kwa kupiga mapasi mengi.
Ndio.
Sasa watu wanasema hiyo football haionekani, football gani? Sasa kama Simba anasema football ambayo haionekani, alafu ndio inapiga pasi mengi.
Ndio. Ndio.
Aya, Simba hiyo ambao wanasema wanataka jinsi iwe, ikishafatana itakuwaje?
Na bwana huu
Machima unakuta Chama ipiga pasi 700. Huyo Donald Ngoma kwanza yeye amezaliwa kupiga pasi, hata akilala usiku ni kupiga pasi. Shuka mtu anaipiga pasi hivi. Yule akilala mto si hapa nga kuileta.
anaipiga pasi.
Hii hapa si ndo mto hii. Ilije juu. Hii mto chini hapa.
Ndio.
Anaipiga pasi tuta.
Imekuja kitandani.
Amezaliwa kupiga pasi.
Mpeti mpira unajua.
Naebi.
Acha.
Najua sana master na mimi nimecheza sana football.
Unajua sana boli.
Namba 2, namba 3.
Wapi?
Mi master nanga isingekuwa mzazi kukazana mimi nikakamate upadri. Hivi tunaongea ningekuwa bonge ya mchezaji.
Wewe ulitakiwa kuwa padri.
Takiwa mimi nifatane na upadri. Nisome upadri ni mtu ya kanisa.
Hey. Ilikuwaje sasa?
Sasa basi tu vitu ambavyo ilitokea ila nitakuwa nifatane nayo. Hataki nikamate football. Mzazi hata mimi nilishachukua mpaka mafomu ya kusomea upadri na mavitu gani masalanga. Sasa kafikiria nafika tu padri hataki kuwa na mke.
Ukaona haiwezekani.
Yani mimi naiangalia tu hivi. Alafu nasema
No. MC tu
nenda kwa amani. Master ngozani Laxy hata wewe ndo mzazi.
Cuba
Wewe ndo mzazi anakuambia ufuatane na upadri.
Alafu unamwangalia tunamwambia nenda kwa amani.
Nenda kwa amani.
Bwana, huyu ni MC Petii na hii ni Laxy TV. Nikukumbushe tu kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na stories zimekuwa nyingi sana. Leo tuko na MC Petii anatema madini yake hapa. Unamwona wapi Robertinho kwenye msimu huu wa ligi ya NBC Premier?
Robertinho ni kocha wa Objective ambaye tangu amefika hajafungwa mwenye ligi.
Ah?
Hajafungwa mwenye ligi mpaka hivi tunaongea, kocha Robertinho, Mr Objective. Kwa hamuna kocha kama yeye.
Acha.
Ligi ya Tanzania ezate hamuna mtu kama yeye.
Ndio.
Huyo kocha ya mwananchi ambao wanasema ni mkali kafungwa na Robertinho.
Ah? Sasa kwa nini wananchi wanaambia kwamba nyinyi timu yenu haichezi vizuri na kati kocha wao kafungwa na kocha wenu?
Kitu wanafanya wale mazingaombwe.
Wale ni mazingaombwe.
Mazingaombwe kuaminisha watu kwamba timu yetu mbovu tufukuze Robertinho. Hivyo kweli unao akili ufukuze Robertinho, unaita nani?
Hakuna.
Kocha ambaye mpaka sasa hii anatafuta machi 30 bila kufungwa, unasema kocha mbovu.
Una Master Robertinho.
Si yule master nanga. Wakati kuna mtu machi ya tatu tu kafungwa.
Ah.
Ya tatu ya pili ile sijui tena ilikuwa alikutana na Simba kafungwa. Leo nasema ni bora kuliko Simba, Simba imetoa Robertinho. Mtu football uko najua.
Hebu mimi nataka umwambie kitu semaji Ahmed Al. Unamwambia nini?
Kwanza Ahmed Ally niseme tu kitu moja, mimi nafikiri ye angekuwa ndo mimi au labda angekuwa ni mtu mwingine, ilitakiwa analipisha watu ada, kwa sababu Ahmed Ally ni chuo ya ubunifu.
Ahmed Ally?
Ni chuo ya ubunifu kwa sababu vitu anafanya Ahmed Ally watu wengine wanaiga, ndio wanafuatana nayo.
Ndio.
Idea jinsi anatoa watu wanafuatana nayo.
Ah.
Kuna watu wanakala tu ofisini, wanatulia, tufanye kitu gani? Wanaangalia Ahmed yuko amefanya hivi, na wenyewe wako wanafuatana nayo.
Kwa hiyo ingekuwa Ulaya Ahmed Ally angekuwa analipwa.
Ilikuwa chuo masananga.
Ah. Basi bwana, mimi nimemaliza stori zangu na huyu ni MC Petii. Mimi nataka tu uambie neno lolote kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho, mashabiki wa Young Africans.
Tena wao si.
Haya basi, waambie mashabiki wa Simba. Waambie mashabiki wa Simba.
Kwa sababu hao watu umetaja, mimi hata nilikuwa sijui kama kesho wanao match.
Wana mechi kesho Chamazi na Al Merrikh
Sifuatilii. Siwezi fuatilia match ambayo nivutii. Siwezi fuatilia timu ambayo wa kawaida. Siwezi fuatilia, yani kwa sababu wale ukisema uifuatilie Yanga ni sasa na useme uifuatilie Zalan. Ni sawa na useme ufuatilie wale walicheza na wale timu gani kutoka wale Eritrea.
Eritrea.
Sasa mimi nikifuatilia Yanga ni sana nafuatilia Zalan. Nikifuatilia Yanga ni sana nafuatilia matimu ya Eritrea. Nikisema nifuatilie Yanga ni sana nafuatilia si matimu gani. Sasa kuumiza akili yangu ambayo badala ikaifuatilie leo Simba anacheza wapi leo, mpinzani wangu ambaye nakutana naye na mwenye kafu wa Super League Al Ahly, macho yake anacheza wapi, anacheza lini, nifuatilie Yanga. Najifunza kitu gani?
Tatizo sio kufuatilia Yanga.
Najifunza kitu gani kwenye macho ya Yanga? Nakala naangalia macho, kitu gani najifunza? Nachukua somo ya kitu gani?
Wanapiga pasi nyingi.
Kutembea uchi.
Piga pasi nyingi na vipensi.
Sasa pasi nyingi, Simba ndo anaongoza kwa kuwa na pasi mengi. Takwimu imetoka, Simba ndo ana pasi mengi kuliko timu nyingine Tanzania mwenye ligi mpaka leo machi tatu. Sisi tuna pasi nyingi kuliko wao. Najifunza kitu gani? Yaani upoteze muda kweli kufuatilia Yanga. Niache kufuatilia Mamelodi, niache kufuatilia Maahli, acha kufuatilia Mawaidad. Angalia jinsi Mawaidad mavitu gani. Hiyo ndo matimu ukale Simba useme eti unafuatilia, lakini macho ya Yanga master nanga anaibi te. Siwezi poteza muda wangu na mtu ya Simba. Mimi nashangaga wana Simba eti wanaenda unakuta kuna watu mtu ya Simba eti kwa uwanjani angalia macho ya Yanga. Unafuata nini? Unajifunza nini?
Hakuna.
Hamna kitu unajifunza. Kitu gani ya mpira unafuata pale? Mtu ana mwaka 25 hata hatua makundi hajawahi ingia mwenye ligi. Champion. Hajawahi ingia. Mtu ambaye robo ndo kabisa hajaifuatana nayo. Mtu ambao Super League hata iwaje hawezi ingia Super League. Sasa nakaa naangalia macho najifunza nini Master Nanga. Nimekutana nimemfunga mimi nimechukua hiyo kitu gani? Ngao iko ndani. Sasa najifunza nini? Rose Muhando nao wimbo anasema acha kujifunza kwa walioshinda, walioshinda na maneno mengi.
Kwani Yanga ana misimu mingapi? Yaani ana miaka mingapi? Atachukua miaka mingapi kushiriki kwenye Super League? Wewe unavyoitazama Yanga itachukua muda gani kushiriki Super League?
Miaka nyingi sana. Kama makundi tu amechukua mwaka 25. Super League atachukua mwaka ngapi?
Niambie.
Si hata 50. Mwaka hata 50. Kwa sababu hamuna Master Nanga. Hivi kweli makundi ndio kitu ya kufuatana na mwaka 25 makundi.
Makundi ya champion ndio kufuatana nao mwaka 25 master nanga.
Ni kitu cha ajabu sana.
Yani unashindwa hata biashara aliwaingia. Japo alikuwa mwenye mashirikisho. Lakini kweli eti Yanga wao wakushindwa na matimu kama matimu gani? Roya kushindwa na Elmere ashaingia sana hiyo hatua makundi.
Lakini Yanga wanajiamini sana kesho kwamba atatoboa.
Acha watoboe sasa, ndio ile kipofu anasema ameona mwanga.
E bana, huyu ni MC Petii na ndo tumemaliza hivyo. Amesema kwamba kesho kipofu ameona mwanga. Mimi ni Laxy na hii ni Laxy TV. Mimi nakuachia tu mic MC Petii, utajua unamalizana nao vipi vijana.
Wa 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 moto na yo MC Petit mwana mobali kitoko mwana mobali kima le bogar leo naza na ndako nga awa na kati ya Mbezi Beach. Wa Laxy azo awa kosala interview na moto na ye awa tosala interview monene. Soki olingi kotala interview oyo yo fanda nzela yo fanda Laxy Television na kati ya YouTube. Ukitaka kufuatana na interview na ma interview nyingine kali uifata tu Laxy Television eza munene eza moko eza danger na moto na biso Raxi majirani base bakakuya. Hatari sana wa wana Simba tukutane Jumapili kuingia makundi. Jumapili tuingie makundi Simba nguvu moya hatari sana eza danger za munene. Majirani!